Wendela, Ndela, unamfahamu?
Mimi simfahamu.
Abudu uchawi anatoka na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani?
Habari yako? Mzima. Haya, vipi bibi wewe? Maana mara ya mwisho mimi na wewe tunakutana, unaniaga unaondoka. Haya, imekuwaje tunakuta kwenye kijiji changu, kwenye mji wangu?
Hata sijui nisemeje, sijui nianzie wapi, kwa sababu unajua mpaka sasa hivi sielewi ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu. Yaani sielewi hichi kijiji kinataka nini kwenye haya maisha yangu, sielewi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatokea alafu sivijui ni kwa nini vinatokea kwenye maisha yangu. Imekuwa ni kama surprise na sijawahi kuona, sijawahi, nasikia tu kusimuliwa, lakini sasa naona live kwenye maisha yangu hichi kitu kinatokea. Nashindwa mpaka kusema kwa sababu yaani inaniumiza binafsi, kwa sababu mimi nilikuwa nishajiandaa kabisa kutoka kuondoka. Nimevaa nguo, nimeandaa mabegi yangu, nimeshatoka na nje kabisa ili niweze kuondoka. Nikasema yani nitoke niende nikatafuta usafiri. Nimetoka nje ya nyumbani kwangu, nimetoka barabarani niende nikatafuta usafiri. Cha ajabu, kila nilivyokuwa nikipiga movement najikuta narudi pale pale nyumbani kwangu. Kila nilivyo, sijui unanielewa.
Pole sana.
Yaani
Pole sana. Haya, huku ulikuwa unakwenda wapi?
sijui. Mimi hata sijui naendaje. Of course sijui. Yaani nimejikuta tu naona nikikaa nyumbani vitu ambavyo vinaendelea au vitu ambavyo vinatokea nitajikuta najaza kichwani vitu vingi, nita lose control afu mwisho hata nilipuke. Kwa hiyo nimeona tu nitembee tembee tu.
Sasa hujui vipi? Umetoka kwenu unaenda huku kujui hujui vipi?
Yaani, serious sijui. Yaani natembea tu at least mambo mauzauza ambayo yanatokea au vitu ambavyo vinatokea nisivifikirie sana kichwani mwangu.
Sasa haya bwana, mimi niko pole. Mimi niko naelekea zangu ofisini.
Ah, sawa. Mimi wewe nikatembea, naweza kidogo akili ikakaa sawa.
Eh.
Wazee wangu, kama tulivyoongea, naombeni hizi taarifa mfikishie kwa mzee Mkolongwa, kwa sababu hichi ambacho tunahitaji kukifanya kinawafaidisha wanakijiji wote. Sio kwa sababu tunataka kufanya ni kwa sababu ya kutufaidisha sisi, no. Tunafanya kwa sababu ya wanakijiji na kia kiwape faida. Sasa tunapoona mtu anatuletea vikwazo vinakuwa vingi, inakuwa inatukatisha hata sisi tamaa, kwa sababu
Ni kweli inarudisha nyuma kwa kweli.
tunataka kufanya jambo bora na lenye kuleta maendeleo. Kwa hiyo tafadhalini sana wazee wangu, naombeni mwende mkajaribu kuongea naye mzee Mkolongwa ili aweze kutupa mwanga wa sisi kufanya hichi kitendo ambacho tunahitaji kukifanya. Maendeleo haya ni mazuri sana na ni ya faida kwa watu wote, hasa wa kijiji hiki.
Hilo sisi naona hapo ndio kutoa shaka, sisi tuongea naye yule mzee Mkolongwa, sisi tunamuweza na tuongea naye, sisi tunamuweza, tuende na hilo kwa kweli mlio hapo, sisi tuongea naye kwa vyovyote vile tutoshindikana, kwa sababu sisi yule mzee wetu tutaongea nalo na jambo hilo litafanya nini, halitoshindikana, jambo litapita tu, kwa sababu yule muungano hapo zuri na mradi, kwa sababu wote sisi ule tusaidia sisi wana sisi hapa na ndugu watoto wetu, familia yetu. Sasa sisi tumeomba sisi kwetu sisi hapo tutamfikishia swala hilo bwana Mkolongwa, naona halitoshindikana kwa sababu sisi Mkolongwa tunamuweza.
Basi kwa nyongeza tu mimi niseme hilo ni kuondoa wasiwasi mtendaji. Mkolongwa sisi wetu tutakaa naye, tutamwelekeza kwa sababu swala la kijamii Na yeye mwenyewe akiwemo, na yeye anahitaji huduma hizo, ataelewa, tunadhani ataelewa, wala usiwe na wasiwasi mtendaji. Mimi nikuondoe hofu.
Nashukuru.
Naam.
Mkolongwa. Mkolongwa. Sasa hizi mzee.
Safi, vipi hali?
Amani, sasa vipi hali? Siku mbili tatu.
Nashukuru, karibu.
Asante. Eh bwana, sisi mzee Mkolongwa tumefika hapa bwana. Kuna matatizo kidogo yametokea hapa, ametuma katika mradi wetu leo hospitali. Ule mradi hospitali kuna vijana pale, manake wale watendaji wetu na mwenyekiti walipitisha ule mradi bila kuwatambua nyinyi wazee. Na ili hapo wazee nyinyi mkatokeza mkaongea nao mkausitisha ule mradi, lakini sasa wale vijana wakajua kosa lao lipo wapi. Umeona, sasa wao ndo wakatutuma sisi tuje kwako mzee Mkolongwa au wazee nyinyi wa kijiji, wewe mzee Mkolongwa na wazee wenzio wamekuja kuomba wale bwana nini msamaha, kwa sababu maana ule mradi wao wanaomba wana wakalipitisha kimakosa, lakini kuanzia sasa wanaomba msamaha, wamejua makosa yao kama kijiji kina wazee wamekiri kabisa kwa msamaha, kwa ridhaa yao, yani maana wanaomba wao mwasamee ule mradi upite, kwa sababu usaidie jamii wote.
Mimi niseme nimeyapokea na nitayafanyia kazi. Unajua hii Nyambunda ni yangu na inakuwa ngumu kufanyika kitu cha aina yoyote bila mimi kupata taarifa, na ndio maana nikaamua kufanya vile ili wao wagundue uwepo wa watu wakubwa kama sisi kwenye kijiji hichi. Ila kwa kuwa wamekiri kwamba walikosea, basi mimi niseme nitalifanyia kazi na niahidi sitoangusha. Hivyo basi nendeni mkawaambie wasiwe na wasiwasi, hilo nimelimaliza. Sawa sawa, eh? Basi haina shida.
Ni kweli mzee Mkolongwa, kwa sababu mradi ni wa kijamii, utatusaidia sisi sote, vijana, wakubwa, watoto wote utatusaidia. Ni vema mzee, ridhia, toa ridhaa yako, mradi uendelee.
Mimi niseme hilo nimelipokea na niahidi nitalifanyia kazi. Limeisha hilo, nenda kawaambie wasio na wasiwasi.
Haya, tunashukuru.
Anaabudu uchawi Mkolongwa, anatokwa na shetani Mkolongwa, anaua watu jamani Mkolongwa, mtu wa aina gani? Mkolongwa, anaabudu uchawi Mkolongwa, anaua watu jamani Mkolongwa, ana tofauti na shetani Mkolongwa, huyo mtu wa aina gani? Mkolongwa, walivana mtu kwa sababu
We.
Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, kibe kuwaonekani yupo ndani Ndela naye kapagawa nyeti zake, watu wanamuogopa kisa
Safari ya wapi? Wewe ulikuwa unaenda njia hii, lakini baada ya kuniona mimi unanikimbia, ndio maana ukaamua kuhamisha njia na kupita njia nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na wewe sasa hivi tunakimbiana, si ndio? Sasa kama hatukimbiani, kwa nini umehama njia baada ya kuniona mimi? Mimi naenda ofisini kwako, nahitaji huduma kutoka kwako.
Tena nikakudumie.
We! Nenda safari yako, utanikuta ofisini. Hata ukirudi saa 2 ya usiku nipo tayari kukusubiri, lakini lazima nipate hii huduma.
Tena sasa hivi mzee.
Hii ndiyo njia uliyotaka kupita, utapita njia hii. Nenda, nimesema nenda, nitakusubiri ofisini kwako. Haya, pita hii njia, nenda.
Yaani mimi nilimwambia Kokwa kipindi kile, nilimwambia toka katika hiyo ndoa, hiyo sio ndoa, yule sio mwanaume. Aya, si umeona leo hii maskini ya Mungu mtoto wa watu ameenda kufa na mawazo, sijui hajampa chakula, sijui hata amekufa na kitu gani.
Yaani dada yetu ameishi maisha ya mateso, hajawahi kuifurahia ndoa yake, hadi anasikitisha.
Yaani inasikitisha sana. Mimi hata nisingekubali kubaki kwenye ile ndoa, ningetoka mapema, kwa sababu yule mtu wenyewe anajulikana kijiji kizima tabia zake.
Yaani na kifo chake kimekuwa cha maajabu sana,
Yaani
mtu hajaumwa. Eti leo tunakuja kusikia Kokwa hatupo naye kweli.
inaumiza sana maskini Kokwa wa watu.
Mimi ndo mjomba, kwa hiyo ninachokihitaji mwili wa mwanangu ukachukuliwe, msiba uje kufanyikia hapa.
Sawa, nafikiri tumemsikia mjomba kwamba anahitaji mwili wa marehemu tuje tulete hapa ili tukauhifadhi. Sasa tutachukua baadhi ya vijana kwa ajili ya kwenda kufuata mwili na kurudisha nyumbani. Tutakwenda na dudu la ovyo, kwenda na Ndela, Pakacha kwa kuchetuka. Na vizuri tupo na kaka wa Mkolongwa, yeye tutakuwa vizuri zaidi kwa ajili ya kutuongoza kwenda kupata mwili wa marehemu. Hapa naona wana kuangalia hapo mama wawili watatu kwa ajili ya kwenda kuandaa ule mwili.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani? Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, lela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake. Baya mbaya, anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani?
Habari yako?
Mkolongwa, sisi ujio wetu hapa tumekuja kwa ajili ya kumchukua marehemu na kwenda kumstiri, kwa sababu tushaandaa kila kitu, ikiwemo kaburi ishachimbwa kule na maandalizi mengine tushaandaa. Ndugu zake wote washakutana kwa ajili ya kumstiri ndugu yao, na hata wewe pia tunatakiwa tujumuike kwa pamoja tukamsitiri shemeji yetu. Kwa tunakuomba utoe ruhusa yako ili tuchukue mwili tuondoke tukaustiri.
Mimi ndio mume halali wa Kokwa na si mwingine. Hivyo basi mimi ndio mtu pekee mwenye mamlaka na madaraka ya kuzika mke wangu.
Si baba yake, si mama yake, si kaka yake na si ndugu yake wa aina yeyote. Mimi ndio mtu wa mwisho. Kwa hiyo maiti ya mke wangu nitaistiri mimi mwenyewe.
Sasa peke yako utazikaje ndugu yangu? Na ndio maana mimi nikaungana na ndugu zake ili tumchukue marehemu huyo tukamstiri.
Ni hivi Mheshimiwa Mkolongwa, mila na desturi ya kijiji chetu hapa, nikiwa kama mwenyekiti, tuna taratibu za kukimbiliana yanapotokea mazito kama haya. Sasa ikiwa sisi tumekuja kwa ajili ya kuchukua mwili twende tukaustiri, wewe unasema hapana, tunashindwa kukuelewa, kwa sababu lengo la kuja hapa, huo mwili wa ndugu yetu Kokwa, huyu Kokwa ana dada, ana kaka, ana baba, ana mama, kwa kifupi ana familia yake yote mzima. Tushirikiane na wewe mumewe, twende tukazike, lakini sio kung'ang'ania huo mwili, haina maana. Na lengo la kuja hapa sisi hatujakuja kishari, tumekuja kwema, na tumekuja hapa na akina mama kwa ajili ya kwenda kumstiri mwenzao, tuchukue mwili tupeleke kule malaloni. Sasa hatukuelewi.
Mimi nadhani kwa upande wangu nimeshamaliza. Kwenye mji wangu hajawahi kubwaka kiumbe wa aina yeyote. Mimi ndio mwanamume ninayeweza kuzungumza, si mwingine. Labda nirudie kusema hivi, mke wangu amefariki kwenye mikono yangu, hivyo basi mimi pekee ndio mwenye jukumu la kufanya mazishi na si mwingine.
Uchawi Mkolongwa anatokwa na shetani, Mkolongwa anaua watu jamani, Mkolongwa mtu wa aina gani? Mkolongwa anaabudu uchawi, Mkolongwa anaua watu jamani, Mkolongwa ana tofauti na shetani, Mkolongwa huyo mtu wa aina gani?